Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Leo bwana, nataka nikuletee kikosi cha wananchi ambacho kimesafiri kwenda DRC ya Congo kuwavaa TP Mazembe kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia nakuletea wachezaji ambao watakosekana au wameshindwa kusafiri na kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kuelekea DRC ya Congo, wachezaji ambao watakosa mchezo huo, lakini pia ni kikosi gani ambacho kimeweza kusafiri kuelekea DRC ya Congo kuelekea mchezo wa tatu wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusihi usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila mara tupandishapo video zetu. E bwana, wananchi Young Africans leo wamekwea pipa kuelekea DRC ya Congo kwenye mchezo wao wa tatu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na mchezo huu wameweza kuita kwamba ni mchezo wa kufa na kupona. Lazima wapate ushindi au wapate ushindi wa pointi tatu muhimu ili waweze kujihakikishia kufuzu hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali, ambapo wananchi mpaka hivi sasa hawajafanikiwa kushinda mchezo wowote kabisa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal Omdurman waliweza kupoteza kwa kichapo cha mabao 2-0, lakini kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Lakini pia mchezo mwingine dhidi ya MC Alger waliweza kupoteza kwa mabao 2-0. Mchezo mwingine utapigwa hapo kesho kutwa siku ya Jumamosi majira saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki huko Kongo ambapo Young Africans wameweza kusema lazima washinde, watapambana kwa nguvu zote ili waweze kushinda mchezo huo. Na kikosi cha wananchi ambacho kimeweza kusafiri katika mchezo kuelekea mchezo huo dhidi ya DRC ya Congo, na wachezaji ambao wataweza kukosekana goalkeeper Djigui Diarra screen protector, goalkeeper nambari 1 wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia goalkeeper nambari 1 wa timu ya taifa ya Mali ameweza kusafiri na kikosi hicho kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe. Khomeini Abubakar naye ameweza kuungana na kikosi hicho bila kumsahau Abutwalib Mshery. Hao ni katika eneo la goalkeeping, yani eneo la magolkipa ambao wameweza kusafiri na kikosi cha wananchi kuelekea DRC ya Congo, ambapo wameweza kusafiri asubuhi ya leo kuelekea Congo. Lakini pia katika eneo la defenders, yani eneo la ulinzi, eneo la walinzi, Bakari Nondo Mwamnyeto ameweza kusafiri kuelekea DRC ya Congo kwenye mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Dickson Job ameweza kusafiri licha ya kukosekana katika mchezo uliopita dhidi ya MC Alger kwa sababu alikuwa na hitilafu kidogo katika mwili wake na hakucheza katika mchezo huo. Basi ameweza kusafiri na kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kuelekea mchezo huo. Na kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia mpaka hivi sasa ni kwamba Dickson Job mpaka hivi sasa amesha recover, yuko vizuri kabisa kuelekea mchezo huo. Lakini pia Baka Ibrahim Abdullah Ibra Bacca ameweza kusafiri, beki nambari 4 au beki kisiki wa Dar es Salaam Young Africans. Yao Yao Kouassi Jeshi naye ameweza kusafiri, beki wa kushoto, beki wa kulia Yao Yao Kouassi naye ameweza kusafiri na kikosi cha wananchi na atakuwepo katika mchezo huo wa Jumamosi. Lakini pia Kibabage, Nickson Kibabage naye ameweza kusafiri na katika mchezo huo ataanza kutokana na Shadrack Boka kupata majeraha. Lakini pia Kibwana Shomari naye amesafiri na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, bila kumsahau Shadrack Boka Isaka Isaka anaenda nyumbani sasa kwenye mchezo huo, lakini yeye atakosekana katika mchezo huo wa dhidi ya TP Mazembe, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi majira saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Shadrack Boka Isaka Isaka atakosekana. Narudia tena, Shadrack Boka Isaka Isaka atakosekana katika mchezo huo kutokana na majeraha ya muda mrefu ambayo aliweza kuyapata, lakini amesafiri na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia katika eneo la midfield, yani eneo la viungo, Dr. Khalid Aucho, licha ya kukosekana michezo yote ya ligi ya mabingwa barani Afrika, sasa ameenda tena TP, ameenda DRC ya Congo, na nikwambie tu kwamba Dr. Khalid Aucho the Tank Katika mchezo huo atakuwepo kutokana mpaka hivi sasa ameweza kurecover vizuri, yuko vizuri, yuko fiti kabisa, atakuwepo katika mchezo huo. Mudathiri Yahya Abbas naye amesafiri na kikosi cha wananchi kuelekea DRC ya Congo kwenye mchezo wao watatu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mudathiri Yahya atakuwepo, lakini pia Jonas Mkude naye ameweza kusafiri na atakuwepo katika mchezo huo bali ataanza nje lakini atakuwepo katika mchezo huo. Abuya Duke Abuya naye amesafiri na kikosi cha wananchi na atakuwepo katika mchezo huo. Maxi Mpia Nzengeli Pastor Man naye atakuwepo katika mchezo huo ambapo ameenda nyumbani sasa. Maxi Mpia Nzengeli anaenda kukutana au anaenda kutazama wachezaji, ndugu jamaa na marafiki huko DRC ya Congo ambapo ni nyumbani kwao na Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia atakuwepo katika mchezo huo. Lakini pia Dennis Nkane naye amesafiri na kikosi cha wananchi na atakuwepo katika mchezo huo, bila kumsahau Sure Boy naye atakuwepo katika mchezo huo. Faridi Musa naye atakuwepo katika mchezo huo. Shihan Ibrahim naye atakuwepo, naye ameweza kusafiri na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia Pacome Zouzoua Ivory Coast man naye atakuwepo katika mchezo huo, yuko fiti kale by fiti fiti na atakuwepo katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe huko DRC ya Congo. Lakini pia Chama Clatous Mwamba Lusaka naye atakuwepo katika mchezo huo wa tatu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Stephane Aziz Ki yuko fiti kabisa na Chama Clatous wako fiti kweli kweli kuelekea kuwavaa TP Englebert Mazembe Kunguru wa Lubumbashi katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia katika eneo la ushambuliaji Kennedy Musonda atakuwepo katika mchezo huo, licha ya Kennedy Musonda kuhitajika na TP Mazembe katika dirisha dogo la usajili, lakini amesafiri na kikosi cha wananchi na atakuwepo katika mchezo huo wa tatu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Clement Mzize, mpaka hivi sasa Clement Mzize yuko vizuri kabisa, yuko fiti kweli kweli kuelekea mchezo huo, na nikwambie tu kwamba atakuwepo na atacheza katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi. Prince Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme, naye atakuwepo katika mchezo huo na amesafiri na kikosi cha wananchi na atacheza katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mchezaji ambaye hajasafiri na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans na atakosekana na katika mchezo huo na hajasafiri kabisa, yupo ameachwa Dar es Salaam, na huyu sio mwingine Jean Othos Baleke. Yeye hatokuwepo kabisa na hajasafiri na kikosi cha wananchi kuelekea DRC ya Kongo. Na nikwambia tu kwamba Jean Othos Baleke mpaka hivi sasa kuelekea dirisha dogo la usajili ataondoka au ataondoka katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kutokana na kuhitajika au kutakiwa na vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania ikiwemo Singida Black Stars. Mpaka hivi sasa mazungumzo yako vizuri kabisa, yako poa kweli kweli, na mambo huyo tutarajie kumkosa katika raundi inayofuata, raundi ya pili ni kuanzia dirisha dogo la usajili, mambo huyo ataenda katika kikosi cha Singida Black Stars. Young Africans wameamua kumwacha kabisa Jean Othos Baleke ambaye ameonekana kutokuwa na mchango mkubwa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hizo ndizo habari au hicho ndicho kikosi cha wananchi ambacho kimeweza kusafiri kuelekea DRC ya Kongo kuelekea mchezo wao dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusia au nikombe, usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Bye bye.